Mama, habari yako?
Nzuri.
Wanakuita jina gani? Linafahamika sana na Mandonga.
Jina langu ni Grace lakini linalofahamika ni Mandonga wa Geita, mwanamke mchimbaji Geoma.
Mwanamke mchimbaji?
Geoma.
Kwa nini wanakuita Mandonga?
Ni kutokana tu na sifa zangu, maanake mimi ni mpambanaji na ninafanya kwa kujituma na kuna vile ninafanya zaidi ya mwanaume. Yeah, ndio hivyo.
Sawa, wewe nyinyi ni wanawake ambao mnaunda kikundi gani? Kikundi kinaitwaje na kilianza labda mwaka gani?
Sisi ni kikundi ambacho kimeanza ni miaka mingi imepita, ilikuwa mwaka 2014 mwezi wa 4. Kwa hiyo tumefanya hiyo kazi kama kikundi cha wanawake wachimbaji Geoma, lakini kimepata usajili mwaka huu. Yeah.
Sawa sawa. Na tumeweza kuwatazama hapa, mmefika leo. Dhima kubwa ya kufika hapa ni nini labda?
Dhima kubwa ya kufika hapa ni kwa ajili ya kuonana na mbunge wetu Sophia Mwakagenda kwa ajili ya kumsapoti, manake tumesikia kuna shindano la ngumi ambalo limejumuisha watu kutoka Mbeya, kutoka Dar es Salaam. Ndio maana tumefika hapa kwa ajili ya kuchangia mchango wetu. Tumetoa mafuta lita 20 pamoja na kilo 60 za mchele kwa ajili ya kusapoti zoezi zima.
Okay.
Ndiyo.
Na hapo awali mlishawahi kufanya hivyo labda tofauti na kwa Sophia Mwakagenda?
Ya, tulishawahi kufanya kwa watoto yatima, tulishawahi kufanya kwa watoto wanaosoma katika mazingira magumu. Ndiyo.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka huu mwezi wa kwanza. Ndiyo.
Kwa hiyo leo Mandonga wa Geita, mama mpambanaji, mama mchapakazi anakutana na Mandonga mpambanaji, Mandonga mtu kazi.
Ya. Ni kweli kabisa.
Na leo unapata nafasi ya kuweza kupiga naye hata picha mbili tatu.
Ndiyo naweza. Ndiyo.
Sawa, wito wako ni upi sasa kwa wanawake wote ambao sasa hivi wanakutazama na hususan kwa wale ambao pia wanaona kwamba mwanamke sio mtu ambaye anastahili labda kujituma au kufanya kazi? Labda una wito gani kwa wanawake wote ambao sasa hivi wanakutazama kupitia Shim Media?
Wito wangu kwa wanawake wanaonitazama, napenda tu niwatoe kwenye mfumo hasi, niwaweke kwenye mfumo chanya, kwamba wanaweza kufanya bila kusaidiwa au kutoka kwenye hali ya kutegemea wanaume, waweze kuwa na hali ya kujitegemea wao wenyewe.
Okay. Safi sana. Na labda kama wana kikundi huwa mnakuwa mna kauli mbiu, na kauli mbiu sasa hivi inasemaje?
Kauli mbiu yetu tunasema kwamba umoja ni nguvu, na pia tunasema inuka uangaze.
Umoja ni nguvu.
Inuka uangaze.
Nataka nisikie huko sasa. Umoja ni nguvu.